Jifunze kujitazama ama kujiona kama Mungu akutazamavyo. Utaratibu wa kawaida, ukitaka kujitazama unaenda kwenye kioo, unajijua wewe ni nani, sura yako ikoje, mwili wako ukoje. Lakini iko namna ambayo Mungu anatutazama nayo, ambayo ni zaidi ya muonekano wetu, ambayo ndiyo mkazo wa somo letu. Na tulisimamia somo hilo kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 7. Samueli wa kwanza mlango wa 16 ule mstari wa 7 ndipo ambapo tulikuwa tumesimamia neno letu. Lakini ili upate kuelewa, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 uone mtiririko uliopo kwenye hicho kipande, ili ninapoufafanua mstari ule wa 6 ujue nini ambacho tunapaswa kukiona. Anasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Achaweka kituo kidogo hapo. Ni afadhali ukataliwe na watu utakimbilia kwa Mungu kuliko kakataliwa na Mungu huna mahali pa kukimbilia. Anasema Mungu alimkataa Sauli, lakini Samueli anaendelea kumlilia Mungu, ninatamani abaki, msaidie. Akasema mimi nimemkataa. Na ukifuatilia ziko habari zake kwa nini alimkataa, lakini kwa sababu sicho kipande chetu, acha tukiache. Akasema asiwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Sasa unaweza ukaona wakati Samueli anatumwa kwenda kwa Yese, hajui ni nani atakayesimama kwenye nafasi hiyo ya Sauli. Na Yese mwenyewe mwenye watoto alikuwa hana habari, lakini kumbe Mungu amekwisha kuona. Sasa unaona picha ya kuona, amekwisha kumuona mtoto aliyoko kwenye familia ya Yese, na anamtuma Samueli kwenda kumpaka mafuta ili awe mfalme kwenye nafasi ile ya Sauli. Sasa unaweza ukaona hiyo picha. Daudi mwenyewe hakujua saa hiyo, yuko kwenye shughuli zake za machunga, anaendelea, kaka zake wanaendelea, wanajiandaa kwa ajili ya kumpokea kuhani wa Bwana, lakini kumbe Mungu amekwisha kuona. Ndicho anachosema, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nimempatia mfalme katika wanawe. Nilikwambia mwezi huu ni mwezi ambao tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tunafanya uchaguzi mkuu. Mungu amekwisha kujipatia. Jifunze kuliombea na kuliamini hivyo na kulibeba mbele ya madhabahu ya Bwana. Najua kuna vitu vingi kwenye hiyo kona tunaweza tukavisema, lakini yuko Mungu anayetupa viongozi. Kwa hiyo hebu libebe kwa imani hii ambayo Mungu anamsemesha Samueli kwa habari ya familia ya Yese. Angalia mstari wa 2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Kwa nini hii inawekewa plani B? Nilikuambia wakati Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Naambia kuna maswali mengi kwenye hiyo kona. Nenda mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakavyotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Sasa hapa mafuta yalitumika kwa ajili ya kumpaka kiongozi, mfalme. Msije mkaniletea maswali hapa. Angalia mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyosema. Bwana akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitetemeka nao wakisema, uje, je, umekuja kwa amani? Sababu ilikuwa sio kawaida kwa nabii kwenda kwenye yale mazingira, na ikitokea amekuja manake kuna message. Kwa hiyo walipoenda walienda kwa kutetemeka sana. Sasa somo lililopita tulijifunza habari za kuwaheshimu na kutokuwanyoshea kidole wa masihi wa Bwana. Unaona hawa wazee wanachokifanya, wanaenda kumpokea mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi wa madhabahu, kuhani, anasema kwa kutetemeka, na wakiuliza swali, je, umekuja kwa amani? Kwa kuna vitu vingi vya kujifunza, tuviache tuende kwenye kile cha kwetu. Naye akasema naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, Kiswahili cha ndani, jiandaeni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye madhabahu. Nakumbuka Kaka zake Daudi kwa mujibu wa mtiririko huo walikuwa 7, wakaandaliwa kwa ajili ya kwenda mmoja wao atakayekubalika na Bwana awe mfalme. Kumbuka wakati huo Daudi hayupo, yuko machungana na kuchunga kondoo huko. Angalia mstari wa 6. Ikawa walipokuja akamtazama Eliabu. Sasa hawa ni kaka zake Daudi. Akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Angalia mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, usimtazame kwa nje kama wanadamu mnavyotazama. Sasa hivi huo kuna vikumbo kweli kwenye vyama vya siasa huko, nani anapaswa kuwa kwenye kona ipi? Tayari kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa najua tayari majina yashapendekezwa, lakini huko tunakoenda tayari vikumbo vimeshaanza kupigwa huko. Sitaki kuingilia huko, lakini Mungu anamwambia Samueli, usitazame kama watu watazamavyo. Kwa jicho la mtazamo kwenye siasa tungesema usitazame kama vigezo vya chama chake aliko. Usitazame kwa namna hiyo. Anasema wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Kiswahili cha ndani maana yake uso na kimo cha Eliabu vilikuwa vinafaa kwa mfalme, lakini bado Mungu amemkataa. Na ndio maana kichwa cha somo letu kinasema jifunze kujitazama, kujiona kama Mungu akuonavyo. Sasa angalia, huyu anafaa kwa kila kigezo, lakini Mungu anasema nimemkataa. Angalia kipande cha pili ambacho ninakipenda sana. Anasema Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Kwa hiyo kwenye namna ya kujitazama kuna kona ambayo ukijitazama kwa kona ya kibinadamu utakikosa cha kimungu kwa huyo unayemtazama. Na ndio maana natutahadharisha hapa kwamba kuna jicho la kumtazama umtazamaye kwa jicho la kimungu. Na ndio maana kuna wakati nilikwambia usijidharau na usimdharau mtu. Huwezi ukajua Mungu amepanda nini ndani ya huyo mtu. Ndicho nachotukumbusha kwenye hii kona kwamba Bwana haangalii jicho la Mungu linavyomtazama mtu, achilia mbali kwenye nafasi ya kuwa kiongozi, lakini pia hata kwenye maisha ya kawaida kabisa, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo. Kwa vigezo vya kibinadamu unaweza ukawa hufai kwa lolote, unaweza ukawa huna sifa, unaweza ukawa hufiti kwenye hiyo nafasi, lakini kwa namna ambavyo Mungu anaangalia, anaweza akakuona kwa namna tofauti sana. Wakati watu wote wangepewa nafasi ya kukupigia kura, ungeonekana unafaa. Sasa angalia kwa Eliabu, Mungu anasema nimemkataa. Kama anamtahadharisha Samueli kwamba nimemkataa, manake Samueli alianza kuona kwamba huyu mtu anafaa. Taka uone hiyo picha. Sasa angalia anachokisema, Bwana haangalii kama binadamu angalivyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, hutazama vinavyoonekana, hawatazami ndani kunakosababisha uwe hivyo ulivyo nje. Unisikilize hiyo sentensi. Ulivyo ni matokeo ya ndani. Na ndio maana kwenye Mithali anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haupo kwa sababu ya vile unavyoonekana, upo kwa sababu ya ulivyo ndani, ambako mtu hajapewa nafasi ya kuona, access ya kuona hivyo vilivyoko ndani. Ni Mungu peke yake anayeweza kuona vya ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa ninawaza kibinadamu, laiti kama tungekuwa tunaweza kutazamana vile tulivyo ndani, tungekuwa tunakimbiana. Yaani fikiri huyo mumeo, huyo mkeo, ungekuwa unaona anayokuwazia. Unajua kuna watu mngekuwa mmeshaachana zamani. Lakini Mungu fundi, vya ndani hakuna anayeweza kuviona, ni Mungu mwenyewe. Sasa anamwambia Samuel, sikiliza, ninajua mwanadamu uwezo wenu ni kuona nje, na huyo anayekwenda kuwa mfalme sio watu, mimi Mungu ndiye ninayetaka. Kwa hiyo kwa jicho langu la kutazama ndani simuoni Eliabu kwamba anafaa. Sasa ingekuwa sisi tungekuwa tumeshapiga kura tayari na tunapiga na vigeregere. Angalia Mungu anachomwambia Samuel, mimi nimemkataa. Mwanadamu anaangalia nje, Mungu anaangalia ndani.
ambako ndiko kunako kufanya wewe uwe wewe. Angalia mstari wa 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyo. Na nadhani hapa walipangwa kwa utaratibu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na ndivyo ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Kwa hiyo alipokuja Eliabu, manake ni firstborn, wa pili Abinadabu amekuja, Mungu amemkataa. Angalia mstari wa 9. Ndipo Yese akapitisha Shama, naye akasema, wala hakumchagua huyu, mzaliwa wa tatu. Sasa angalia mstari wa 10. Yese akapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hao. Hawa ndio walioandaliwa. Hawa ndio kwa mujibu wa mzee Yese alijua miongoni mwao anafaa mmojawapo kuwa mfalme. Sasa angalia mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo. Angalia jibu la mzee Yese. Hajaulizwa aliyesalia ni wa aina gani. Amemuulizwa hivi. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Jibu lilikuwa ni ndio au hapana. Sasa angalia anachokijibu, anasema amesalia mdogo wao. Kwani umeulizwa aliyesalia ni mdogo au mkubwa? Lakini ninachokiona mzee Yese pia anapata shida ya kwamba inawezekana Samueli hajatazama vizuri. Hivi kweli kati ya hawa wote 7 hakuna anayefaa? Na ndio maana natamani nikwambie jambo moja kwenye maisha ya kwako, usikate tamaa kabla hujafa. Lolote linawezekana. Mungu anaweza akafanya chochote. Achilia mbali watu wanasemaje na watu wanakutazamaje. Iko namna ambavyo Mungu huwa anafanya. Sasa angalia hapa, anahitaja CV ya Daudi kana kwamba sio mtu anayefaa. Kuna wakati watu wanaweza kukuzibia baraka zako. Wakati wa Mungu ukifika, ninakwambia utanyenyuliwa tu, utaketishwa na wakuu. Kuna wakati watu wanaweza kukuchafulia jina lako, lakini kama ni Mungu amekusudia upite mahali hapo, ninakwambia wako wengine katikati yao watainuka wakusafishie jina lako hapo. Na ndio maana usipambane na watu, usishindane na watu. Pambana kukaa kwenye mikono ya Mungu iliyo hodari ili uweze kupitishwa kupata kibali mahala ambapo inawezekana watu wote hawakupendi. Niliwahi kuambia ya kwamba mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha kwamba ukikutana na watu 100, 15 hawakupendi. Yaani kuna watu wanasikiliza huko redioni. Hivi leo yuko nani? Simsikilizi. Mungu akusaidie. Kuna watu wanaotusikiliza. Hao ni mtaji kwetu. Akasema 15 hawajakusikia, hujafanya chochote, wamekuchukia. Akaendelea kusema 15 hawajawahi kukuona, hawajawahi kukusikia wala kuona ulichofanya, wanakupenda. Nilipenda yule mwalimu wangu akasema wanaokupenda hata kama hawakujui ni mtaji. Usiwapoteze, ni watu muhimu sana. Oh, wale wanaotupenda tunawapenda sana, Mungu awabariki sana. Ni mtaji kwetu sana, tunajivunia kuwa na ninyi. Haimaanishi wale wasiotupenda tunawachukia, tunawaombea pia. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mzee Samuel, mzee Yese anachafua CV ya Daudi pasipo kujua. Si pasipo kujua au kwa kujua, sijui. Sasa angalia cha kwanza, anasema amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Jamani, ameulizwa anafanya nini? Yaani ningekuwa mzee Samuel ningemuuliza maswali magumu mzee. Nikamwambia hebu mlete kwanza, sitaki hizo CV za kwako. Tunataka tumlete kwa Mungu anayekagua na kupima vya ndani. Mbona hawa ulioleta wote bado wamekuwa disqualified kwenye hiyo sifa? Anasema anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, nadhani alimkatisha alipoona anaendelea kujieleza. Akasema tuma watu wakamlete. Angalia kilichotokea, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Natamani nikuongeze huu mstari ukusaidie. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa ni mwekundu, 1, mwenye macho mazuri, 2, na umbo lake lilikuwa la kupendeza, 3. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye ambaye kwenye sifa na vigezo vya kibinadamu hafai. Mungu anamuinua. Usitembelee kwenye dharau za watu, usitembee kwenye historia mbaya ya huko nyuma iliyowahi kukuchafua. Iko kesho yako iliyo bora ambayo Mungu ameikusudia. Na ndio maana niko mahali hapa kukutia moyo kwamba inawezekana. Kuna mtu mmoja hajanielewa. Narudia tena, niko mahali hapa kukuambia inawezekana tena. Ni kweli watu wamekushindilia na udongo ili uzikwe chini.
Mtu mmoja nilipenda sentensi aliyoisema, akasema ili mbegu iweze kupata sifa ya kuwa mche lazima ifukiwe kwenye udongo. Ikifukiwa kwenye udongo, mbegu huwa haikubali kufa. Inachokifanya inaanza kufurukuta na kuanza kuota. Hata kama inatanguliza jani moja, baadaye linakuja jani lingine, baadaye inaongezeka, unaliona shina, unayaona matawi, lakini ilikuwa ni mbegu iliyozikwa. Kuna watu ni mafundi kweli wa kuzika watu. Usikubali kuzikwa, kama ambavyo mzee Yese aliamua kumzika Daudi. Anasema ni mdogo, anachunga kondoo, yeye inawezekana hana hizo sifa. Hebu kagua tena, sikiliza. Huyo huyo aliyemwona hafai, kumbe kwa vigezo vya kimungu alionekana anafaa. Wacha nikwambie, nyenyuka tena, jikung'ute mavumbi, futa matope, songa mbele, inawezekana. Oh, muda wetu umeenda sana. Wacha niombe na wewe. Bwana Yesu, ninajua ninazungumza na mtu ambaye amekatishwa tamaa kwa namna alivyotazamwa na watu na kuvunjwa moyo. Ninazungumza na mtu ambaye nafsi yake imeinama. Ninazungumza na mtu aliyeachwa na mumewe, amebaki nyumbani na watoto na madeni, amekata tamaa. Ninazungumza na mtu ambaye ndiye mtegemezi la familia, ndiye muhimili wa familia, anayetunza, anayelisha, anayelipa kila kitu kwa familia, amefukuzwa kazi tena na watu waliowasaidia. Ninazungumza na mtu ambaye alitumika kwenye madhabahu yako tena kwa moyo na kwa kumaanisha, akiwa na nguvu zote, saa hii anadharaulika, haheshimiwi, hathaminiwi tena, ametengwa. Ninazungumza na mtu ambaye inawezekana ana nafasi fulani, lakini watu wanamuona hafai kwa sababu vigezo vyao havijakidhi na havijatimia. Mungu msaidie, mwinue, ajue ya kwamba yuko Daudi ambaye hakutarajiwa, ambaye hata baba yake alipigilia msumali na kushindilia kwa udongo ili asinyenyuke, lakini hakujua ya kwamba anaotesha mbegu itakayokuwa mbuyu. Ninazungumza na mibuyu ijayo, ninazungumza na miti mikubwa ijayo ambayo saa hii imekata tamaa kwa sababu imefukiwa chini kwa maneno, imefukiwa chini kwa upinzani, imefukiwa chini kwa kutamkiwa maneno mabaya, kwa kupakwa matope na kusemewa vibaya. Uliyefanya kwa Daudi unaweza kufanya na kwa baba huyu na kwa mama huyu na kuwafanya wainuke tena katika jina la Yesu. Nami ninawatamisha mikononi mwako, e Bwana, achilia tumaini, nguvu mpya, ili waweze kunyenyuka tena na kusonga mbele katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Namba yetu ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220.